Naam, barabara kabisa, mwanamichezo wa Seba Sport, karibu sana. Hii ni Seba Sport na hii ni michezo ripoti. Karibu sana mwanamichezo, hapa nazungumzia ratiba ya ligi kuu ya Tanzania bara NBC Premier League, tukiangalia mwendelezo wa mechi zilizochezwa jana na leo pia, na msimamo wa top 4 na wale ambao wapo katika hatari. Yes, tukija moja kwa moja hapo jana ulichezwa mchezo dhidi ya Geita Gold na Tanzania Prison. Tanzania Prison akikubali kipigo cha goli 1-0 kutoka kwa Geita Gold, wakitoka kupoteza Prison 2-1 kutoka kwa Yanga. Jana wamekutana na kichapo tena hicho cha goli 1-0. Tukija kwenye mchezo wa usiku saa 1 ni Azam FC wakialika Ruvu Shooting na Azam tukishuhudia wakibuka na ushindi wa goli 4-1. Ni ushindi nadhani wa kwanza kwa Azam, kwa ushindi mkubwa mnono wa Azam wa kwanza msimu huu. Yes, tukija hii leo tunashuhudia kabisa KMC wakimwalika mnyama Simba, bingwa mtetezi wa ligi kuu ya Tanzania bara. Mchezo utakaochezwa kule mkoani Tabora, lakini pale Mkwakwani ni Coastal Union dhidi ya Mbeya City. Yes, tukija moja kwa moja kuangalia top 4 pale, Yanga anashika nafasi ya kwanza akiwa na pointi 23, huku Simba nafasi ya pili pointi 18, Polisi Tanzania nafasi ya tatu pointi 16, Dodoma Jiji nafasi ya nne pointi 16. Yes, tukija kwenye nafasi kuanzia nafasi ya 13 mpaka ya 16 tunashuhudia Ruvu Shooting akiwa katika nafasi ya 13 pointi zake 9, Biashara nafasi ya 14 pointi zake 8, Prison nafasi ya 15 pointi zake 8, huku anayeshika mkia ni Mtibwa Sugar kutoka Manungu Turiani kule Morogoro akiwa anashika nafasi ya 16 na pointi zake 7. Yes, hiyo ni NBC PL Top 4 tumeiangalia hapo, na waliopo katika mstari wa kushuka daraja tumeangalia hapo. Tukija sasa michuano ya Mapinduzi Cup, ambayo hii michuano imeelezwa kama ni michuano ambayo haina mvuto sana kutokana na vilabu vya nje kualikwa, lakini kutokana na ratiba za ligi za nchi zao inafanya washindwe kuja, na wakubwa wanaoalikwa, timu kubwa zinazoalikwa kutoka Tanzania bara, Simba na Yanga, inaonekana kupeleka vikosi ambavyo si imara sana na kufanya michuano hiyo isiwe na uhalisia, lakini haishindwi kufanyika. Na moja kwa moja tukija kwenye ratiba ya michuano hiyo tunashuhudia ambayo itaanza mwezi wa kwanza mapema tarehe 2, tunashuhudia Group A yupo Azam Namungo, Joso Boys Mary for Seat, Joso Boys Mary for Seat. Hiyo ni Group A, na Group B yupo Yanga, Taifa Jang'ombe, KMKM. Group C yupo Simba, Selem View na Mlandege. Yes, hiyo ni michezo hayo ni makundi ya Mapinduzi Cup ambayo mapema mwezi wa kwanza yatatimua vumbi kule visiwani Zanzibar. Ndiyo, karibu sana. Hii ni Seba Sport. Asante kwa sapoti yako. Inapatikana YouTube kwa Seba Sport. Pia ukitaka kufika YouTube basi unaweza ukalinki kwenye bio hapo ukapata uchambuzi huu moja kwa moja na uchambuzi nyingine mbalimbali zitakazo kufikia hivi punde. Hii ni Seba Sport, karibu sana. Pia unaweza ukanifollow kwa jina la I am Seba, official account yangu, na akaunti ya kazi ni Seba Sport kwa michezo kabisa na burudani. Karibu sana Seba Sport. Yes, mimi sina la ziada. Asante kwa muda wako. Hii ni Seba Sport, hii ni michezo ripoti.